Wadau, nawaambianga Wakenya hukuwa wamechanganyikiwa. Nchi mzima imechanganyikiwa kuanzia kwa president mwenyewe Bwana Ruto all the way mpaka kwa Richard the Creator. Hapo katikati ni confusion. Hata huyu vice president wetu anaitwa Bwana Kindiki juzi alisema president wake si Ruto, eti president wake ni Uhuru, and yet Bwana Ruto ndiye alimuingiza kwa serikali na mlango ya nyuma. Imagine, alafu anaamka anasema tu "I want to thank my president Mr. Uhuru Kenyatta." Hebu muangalie.
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje? Ndona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwire hata.
Yaani confusion imeongezeka zaidi na hii system ya masomo inaitwa CBC. Unajua Wakenya kitambo tulikuwa tunasoma A for apple, hivyo ndo alphabet zilikuwa zinaendanisha na sound zake, lakini siku hizi kuna zingine zinaitwa phonic sounds. Sasa hii ndio imeleta mchanganyiko zaidi, sijui nitawaelezea aje, lakini angalieni tu.
Funny songs. A. Abduction. R. B. Bribe. B. C. Corruption. K. D. Debt. D. E. Ebola. Ooh. F. Finance bill. G. Gen Z. Jobless. H. Hustler. H. I. Insecurity. R. J. Jaba. Juice. K. Kasongo. K. L. Land grabbing. Ooh. M. Maandamano. Ooh. N. January. Ja. O. Opposition. Ooh. P. Poteza watoto. Pa. Q. Quiver. State House. Flat roof. R. Rig election. Fungua saba. S. Serikali saidia. T. Tear gas. T. Kwa macho. U. Uongo kila wiki. V. Vurugu challenge. W. One time siaka. X. Xenophobia. Y. Y. Yesu saidia. Z. Zukisha mafuta.
Bwana Ng'ang'a, nasikia mnalalamika kuhusu Ruto, kwani huyu Kasongo anawafanyia nini? Hebu tuambie.
Anatutukana, mimi nasikia kama naweza hama hapa niende nikaishi kwa mwezi.
Pole sana mtumishi. Sasa mimi huwa naona siku 7 zinaitwa week, na mtu asipokula siku 7 atakuwa weak. Pia huwa naona yule mtu anaitwa John akifanya dhambi anafaa kuitwa John Cena. Hey, na pia huwa naona yule priest anaitwa Chris akifanya mass ama misa, hiyo ndio inaitwa Christmas. Anyway, my name is Richard the Creator. Subscribe to this channel for more content.